Kama si Raila Odinga singeishi kwa nyumba. Jikoni yangu ni kama ya watu wengine wanasema wamesoma kuniliko. Ni bedsitter yao ama single room yao. Na wananitusi sijasoma. Mimi mtu nashukuru ni Raila Odinga. Raila Odinga ndiye amefanya nifike hapa na Mama Ida Odinga. Hao ndio nawashukuru na siwezi wawacha leo ama kesho. Kitu zafanya ni sahau hiyo family. Na nashukuru Rosemary Odinga, msichana wake. Msichana wake ndiye alinipata kama niko kijiji huko Mukuru. Akanitoa chini, akanileta juu. Msichana wake Rosemary Odinga ndiye alinijua 2013. Yeye ndiye amefanya nikajuana na family ya Raila Odinga. Na umshukuru mahali popote yuko na muombea Mungu. Na ndio maana watu wakisema ya kwamba mimi naabudu Raila Odinga kama Mungu, lazima uabudu mtu family imekuinua kutoka chini. Mimi lazima tu niwaabudu, hao ndio Mungu wao wa pili katika dunia hii. Lazima hata mkisema nini, mnitusi Facebook, Twitter, oh nini, Raila Odinga ameokoa watu wengi. Ni vile wakishawasaidiwa na Mama Ida wanasahau hiyo family. Leo wanawajaribu, hata vijana wengine naona wanajaribu kupiga Raila Odinga na nyuma. Wanajaribu kumzunguka na nyuma. Raila atapoteza umaarufu kama atakuwa chini kwa mchanga, lakini kama bado ako hai, hakuna mtu yote Luo Nyanza anaweza mface head on, hakuna. Na mimi nasema hata Raila Odinga akikosa kukua, bado nitafuata Mama Ida. Mama Ida akikosa kukua, nitafuata Winnie ama Rosemary. Rosemary akikosa kukua, nitafuata Junior. Nao ndo wataniambia mali naenda. Na kama hiyo ndio nini, mimi naishi kama watu Catholic. Pope akikufa, Pope John wa pili analetwa, father anakuwa na sister. So mimi kama si Raila Odinga, mimi nisingekuwa, sikujua nitaishi kwa jikoni kama hii. Hii ni nyama kidogo. Sipendangi nyama sana, napendanga mboga. Kama si Raila, mimi singekuwa huko. Raila Odinga. Na mimi nasema ya kwamba ugonjwa inawashawashika, hiyo ugonjwa igayo wa Kenya. Yeye na Mama Ida. Hao ndio wamefanya leo niko na jina, wengine wanaita Tembo, wengine wanaita Real Badman, wengine wanaita Gaucho, wengine wanaita Ghetto President, wengine wanaita au Ghetto Cartel. Wengine wanaita Ghetto Cartel, wengine wanasema eti ni BNB. Hapa ni kwangu. Hii ni nyumba yangu ambayo Mungu amenibariki nayo. Unaona? Yeah. Hii ni kwangu. Hii ndio dining yangu, hizi ni viti zangu. Unajua wengine waamini ya kwamba tunaweza kaa kwa nini. Nilisema kwamba hapa ni kwangu, so unaona? Hiyo meza yangu ambayo imebeba mapombe, na lakini mimi sikunywangi pombe. Hizi nimewekea mabeste wangu wakikuja kunitembelea, wanaweza kunywa, but mimi mwenyewe sikunywangi pombe. Mimi mwenyewe sikunywangi pombe. Hizi mimi mwenyewe sikunywangi pombe kabisa. Niliahidi mama yangu sitawahi kunywa. Hii ni kuisha inaisha. Hizi kuisha inaisha. Hii meza yangu ni nini? Double black. Hizi. Mama Raila Odinga nimefanya naishi maisha. Hizi ni mabeste tu. Mnaweza kunywa. Lakini mimi sikunywangi pombe hii. Mi pombe mimi huwa sikunywangi. Nini? Oh, hii bado ni. Unaona hii bado. Mimi pombe sikunywangi. Hizi nimeweka tu mabeste wangu. Mtu anaweza kuja na anatumia. Sasa mimi siwezi mzuia kutumia kwa sababu mimi situmii, unaona? So mimi naambia vijana kukuwa loyal, kuamini kitu unaamini. Unaona, usikuwe mtu ambaye mtu amekusaidia unamsahau, unamtusi, unaongea mbaya kumuhusu. Mi family ya Odinga siwezi, na mimi nawaombeanga Mungu. Mi wazazi wangu walikufa, baba yangu alikufa 92, sikumuona. Mama yangu alikufa 99.
Familia ya Raila Odinga wakanitoa kijiji kutoka Mukuru. Nairobi nilikuja bila kuletwa na mtu. Lakini leo hiyo family imefanya nikakuwa na jina. Mimi hakuna mtoto ambao niko nayo, hakuna mtu ananipenda. Mtu ananipenda ni watu wa Raila. Mimi mwenyewe sina jina. Jina yenye ninatumia ni jina Raila Odinga na Mama Ida Odinga. So mimi nasema vijana ni kujituma. Nilikuwa nacheza football nikaacha. Nikakuwa mkora nikaona nisaidie. But najua 2027 God willing, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa MP. Watu wananitusi Facebook, wengine wananitisha nini? Eti mtu hajasoma, mtu hajasoma. Hii sitaki tu kuonyesha bedroom yangu. Mtu hajasoma. Mtu hajasoma. Hii ni bedroom. Hii ni bedroom. Kuja wanalala hapa. Hii bado ni bedroom. Siwezi fungua ndani muone. Hii bado ni bedroom. Hii ni bath. Yeah. Hii ni bath. Hii bado ni toilet. Mtu hajasoma. Eh? Unashinda hii nimewambia hii ni jikoni. Alafu pande hii ni mali ya ukishafua unanikia manguo huku, mashini iko pale. Mashini ya kufua iko pale nini? Eh? Unaniambia oh sijui nini nini. Mimi nawaambia mimi family yangu ni Odinga family. Na mimi hakuna siku naweza usa Raila Odinga hivi nimuache eti niongee familia yao vibaya. Raila Odinga family wameokoa watu wengi, wamesaidia watu. Hii democracy ambayo vijana sasa hivi mko nayo TikTok ni Raila Odinga alipigana. Hii ambayo unaweza tusi Raila Odinga president, unaweza ita president Kasongo, unaweza ita yeye jina yote, unaweza mtusi mpaka na enzi ya Moi aunge tusi president hivyo. So wale wanakuja leo wanatusi Raila Odinga wakimuita mzee. Huyo mzee amewasaidia hii life, hii freedom ambayo mko nayo mnafaa muenjoy na mumfaa mumuombee Mungu. Mimi siwezi wacha Raila Odinga, yeye ndiye amefanya nakaa kwa viti kama hizi. Unaona viti kama hizi, iko watu wengine hawajasoma hawezi kaa kwa viti kama hizi. Hizi shilingi 2, enda uangalie. Uangalie hizi viti ni do ngapi? Ndio useme oh sijui nini nini. Hizi viti si shilingi 2. Juu ya Raila Odinga loyalty kwake na Mama Ida na msichana wake Rosemary, hiyo family ya Odinga, mimi siwezi wasahau. Hata ikuwe watakuwa, hakuna siku nitaongea juu yao vibaya ama nitaenda against hiyo family. Wakiniambia Gaucho leo tunataka uwe Gachagua, hata kama amejaa na security gani nitafanya. Wakiniambia Gaucho suka kutoka KCC mpaka chini, hata sitauliza maswali, nitaruka. Akiniambia Gaucho leo ili nipate kitu nataka kunywa sumu, nitakunywa. Akiniambia ingia kwa maji nataka watu 30 wakule na crocodile ndio nipate, nitakulwa na crocodile. Juu ya Raila Odinga. So mimi naambia vijana, hata hii story mnasema oh mnataka change, mnataka mabadiliko, mnataka mabadiliko, na sasa hivi mnasema saba saba. Saba saba silianza na kina Matiba. Haikuanza na nyinyi, mngetuambia mmeleta mbili mbili ama moja moja. Saba saba ilianza na kina Raila Odinga, Martin Shikuku, Anyona, hiyo group ya kina nani, ya kina Oginga ndio walikuwa wanaongelea mambo ya saba saba. So leo mnatuambia eti nyinyi ni new generation, mtaki kujua vitu vya zamani. Saba saba ilikuwa ya old generation, kwa nini mjaleta yenu? Unaona? Mimi nasema vijana, msipigane vita mjui mali imetoka na mali inaenda. Msifurahishe watu wengine. Unaona hii vita yote ya Gen Z inafurahisha tu Gachagua na wale political reject kama nani kama Kalonzo, nani Gachagua, watu kama Malala nani. Hii historia ya Gen Z ina wabuild. Unaona? Lakini in real sense vijana wako mahali popote kwa scene. Unaona? So kwa nini mimi eti mmeweka ya kwamba mtu ukisema two term Ruto milele na two term unakasirika, na wewe unataka kusema one term mimi nisikasirike? Politics about interest na ni business. Mimi Raila Odinga akiniambia Ruto ni two term, nitakampenia Ruto noma sana. Akisema leo Ruto hayuko na Ruto, mimi nitakuwa hivyo. Lakini vile ameniambia bado niko hapa, mimi niko hapa. Kwa wabunge nasikia ni mtu mmoja, Junet Mohamed. Ule mbunge nasikia ni Junet Mohamed. Kwa governors, ule governor anaweza nipigia simu nimsikize na James Orengo. Hao watu wengine kwangu ni others. Hao kwangu, hao wengine ni others na ni others. So mimi naambia vijana, jijua, ujielewe, ujue nini unataka kwa maisha. Unaona vijana, mimi naambia tu vijana mjue nini unataka kwa maisha. Usikuwe 50-50, leo uko huku, kesho uko upande ile nyingine. Yeah, hii life ni kama mambo ya mapenzi na ni kama mambo ya ndoa. Unajua nini unataka. Ukishajua nini unataka ndio unaendea. Hii story zingine oh sijui nini nini.
Unaona, mi kama singekuwa loyal, singekuwa nakaa hii life. Mimi niko loyal kwa Raila Odinga, na mtu usini question, hata ukinikasirikia ni kazi ya bure, kwa sababu wewe zingine unanikasirikia na uko kwa nyumba unakojoa kwa basin na umesoma kuniliko. Mimi kwa kuwa tu loyal kwa Raila Odinga, niko na dining, ile ni meza ya dining, maji ndio ile iko pale nafungua, na sikuambiwa kama nimesoma ndio niuziwe. Sikuambiwa hizi viti umesoma mpaka wapi, uko na degree ngapi ndio tukuuzie hizi viti. Nikikuja kwa hii nyumba sikuulizwa master zako ni ngapi ndio tukubali uishi hapa, hapana. Unaona, juu ya loyalty Raila Odinga nafanya biashara na jina yake. In fact, mimi na benefit na jina ya Raila Odinga na Odinga family kuliko yeye vile na benefit na mimi. So mimi lazima nimpee respect, na mimi naambia watu, huyu Raila Odinga iko siku mtamuhitaji. Iko siku Kenya itamuhitaji. Iko siku mtamuhitaji. Na iko siku bado mtakuja kumkumbuka, especially wabunge vijana ambao wanaona ya kwamba wameshika makende yao imejaa kwa mkono yao. Iko siku mtahitaji Raila Odinga. Leo hii mnaweza mdharau, either ni age, mnaweza mdharau nini, but mimi najua Raila Odinga kuisha kwake ni kaburi peke yake. Kama bado ako live kithni kendo ndekni, kuweza Raila Odinga itakuwa rahisi. Na mimi naambia hata watu wa Mount Kenya, Raila kama bado atabaki na William Ruto, musahau kushinda itakuwa noma. Na mimi naambia William Ruto pia, President, make sure ume clean mambo ya IEBC na mambo ya voter registration ndio imekuwa chanzo kubwa katika hii nchi, kudanganywa ya kwamba Central watu ni wengi na pandiwa nalia ya kwamba wanaume wao wafanyi kazi vizuri kwa kitanda. Hizi numbers wametoa wapi? Mu make sure hiyo IEBC imefagia jina fake katika list ya